Tumeweza kupokea vifaa mbalimbali kutoka MSD, na hii ni mwendelezo, hii ni awamu ya kwanza. Na katika awamu ya kwanza leo tumepokea vifaa ambavyo vitakwenda kuhudumu katika vituo 18 kwenye majimbo yetu 7. Mkoa unayo jumla ya majimbo 9, lakini leo vifaa tulivyopokea ni kwa ajili ya majimbo 7, ambayo majimbo 7 haya ni yale ambayo yanahudumiwa na MSD kanda ya Iringa, isipokuwa tu jimbo la Tunduru Kaskazini na Tunduru Kusini ambalo yenyewe yanahudumiwa na kanda ya Mtwara. Kwa hiyo na kwenyewe nao vifaa vyao tutakwenda kuvikabidhi. Lakini kama tulivyoona, tumepokea vitanda vile vya kutumiwa na wagonjwa hospitalini. Tumepokea vitanda 270, lakini tunavyo vitanda kwa ajili ya kina mama kujifungulia zaidi ya vitanda 180, lakini tunayo mashuka zaidi ya 1000 ambayo jumla yake ni 1080, na vifaa vyote hivi vimeletwa pamoja na magodoro yake. Lengo ni kuboresha hali ya utoaji wa tiba katika vituo vyetu, na sisi wote ni mashahidi. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejenga vituo vingi sana ambavyo vituo vile vinahitaji sasa vifaa. Kwa hiyo awamu iliyopo sasa hivi ni kwa ajili ya kutoa vifaa. Rai yangu kwa madaktari na wauguzi, tutumie vifaa hivi, tuvilinde, lakini tuvihifadhi. Na tumeleta mpaka na mashuka. Itakuwa nayo ni aibu kila kitanda kilichokuja, aidha kile cha wagonjwa mahospitalini au vile vya madaktari kufanyia uchunguzi kwa ajili ya wagonjwa, lakini vya kujifungulia, kila kitanda kina mashuka yake. Sasa itakuwa ni aibu tena tukija mahospitalini tunakuta mgonjwa amelala, mwingine ametandika kitenge, mwingine ametandika shuka ile ya kupamba, wakati serikali imeleta kila kitu. Tuvitunze. Lakini vitanda hivi navyo, hasa vile vya kujifungulia, visiwe tena vya kwenda kuwasimanga wala akina mama. Mheshimiwa Rais ameleta vifaa hivi ili Watanzania wake wanapokwenda kujifungua wala akina mama wajifungue wakiwa na maneno mazuri na vitanda vizuri na mashuka yapo. Tusivitumie tena kwenda kuwatukania, uliposhika mimba mimi nilikuwepo, sasa unatupigia kelele ya nini? Hapana, wapeni maneno ya faraja, lakini tuvitunze. Lakini sisi kama serikali ya mkoa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais hasa kwa kuleta vifaa hivi kupitia MSD. Na sio kwamba vifaa vilikuwa viji. Vifaa kila mwezi tulikuwa tunapata vifaa tiba, lakini na vitendanishi. Lakini safari hii sasa vifaa hivi vimekuja kwa sababu zile hospitali zetu zimejengwa kwa majimbo. Sasa vifaa hivi vinakwenda kwenye zile hospitali kuhakikisha kila jimbo la uchaguzi kati ya yale majimbo 214 ya Tanzania nzima, na sisi majimbo yetu 9 ya mkoa wa Ruvuma yanapata vifaa hivi.
Serikali pia bado inaleta vifaa, dawa na vifaa tiba kupitia pia ruzuku za serikali kupitia shirika la MSD au Bohari Kuu ya Dawa. Kwa maana hiyo hata kwa mwaka huu wa fedha pekee kuanzia Julai 1 mpaka sasa hivi ambapo naongea, tumeshapokea pesa ya vifaa takribani bilioni 2.9 ambazo tayari zimeingia katika vituo moja kwa moja. Na kwa muktadha huo basi, naipongeza serikali kwa ajili ya kutukumbuka sisi sekta ya afya, kwa ajili pia ya kuwajali wananchi wake ili waweze kuwa na afya bora.
Majina naitwa Halima Machalina, afisa mauzo wa kanda ya Iringa. Leo tumekuja mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya usambazaji wa vifaa tiba ambavyo vimetolewa na mama yetu, rais wetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Na kanda ya Iringa MSD tunahudumia mikoa mitatu ambayo ni mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa na mkoa wa Ruvuma. MSD itasambaza vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya milioni 760 kwa mkoa wa Ruvuma.
Rai yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwa wale wote mliopewa dhamana ya kwenda kusimamia vitu hivi, Basi viende kutumika katika lengo lililokusudiwa la kwenda kuboresha huduma za afya kwa wananchi wetu. Tusibadili ile adhma, tusibadili lengo la Dr. Samia. Mama huyu si muongeaji sana, lakini ukiangalia mambo anayoyafanya unapima azma yake ni kwenda kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo kama una dhamana pahala popote, nenda katende ile kazi kwa kuwahudumia wananchi, hata kama unahisi kuna mambo yako hayako sawa au tunachokulipa unahisi hakikutoshi, basi nenda kafanye kwa nchi yako, Mwenyezi Mungu atakulipa. Sisi hiyo ndio imani yetu.
Sisi wabunge tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Vifaa hivi kuja kwake kwanza walituahidi. Sasa vinapotolewa manake wanatekeleza, serikali inatekeleza ahadi ile kwa bunge. Kwa hiyo ni faraja kwa bunge, lakini ni faraja zaidi kwa sisi wabunge ambao tuliahidi huku majimboni. Na ni faraja zaidi kwa wananchi wetu, kwa sababu sasa vituo vile vingi vilivyojengwa sasa vinaenda kupata vifaa. Na kwa maana hiyo ile hali iliyozoeleka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakamba vituo vyetu vya serikali utakuta wananchi au wagonjwa wamelala kwa namna ulivyosema hapa, sasa mwisho. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambacho kiliweka ilani ya kujenga vituo vya afya kila kata, na sasa vimejengwa na sasa vinapata hivi vifaa ambavyo wagonjwa wetu wanaenda kutumia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi lakini na kwa niaba ya wabunge hawa wamenituma nishukuru, nishukuru na nishukuru, nishukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikirudi kwangu mimi, kabla ya awamu ya sita hii, jimbo langu lilikuwa halina vituo vya afya. Tulikuwa na nusu kituo cha afya cha Mapela. Lakini ni faraja sana leo ninavyosimama hapa, tuna vituo vya afya vilivyokamilika na vimeanza kufanya kazi vinne. Tuna kituo cha afya cha Mapela, tuna kituo cha afya cha Mkumbi, tuna kituo cha afya cha Matiri, tuna kituo cha afya cha Muungano. Lakini tuna kituo cha afya cha Litumba Ndiosi.
Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga katika mkoa wa Ruvuma, kati ya halmashauri ambazo ni kubwa ni pamoja na halmashauri yangu. Lakini pia halmashauri yangu ya wilaya ya Mbinga tumejenga majengo mengi sana. Tuna vituo vya afya karibu vinne ambavyo sasa vinafanya kazi. Lakini pia tuna zahanati zaidi ya 30 ambazo zimeshakuwa tayari kasoro vifaa. Kwa hiyo ujio wa vifaa hivi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbinga ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Mfano, kwa sasa tuna vituo vya afya vitatu ambavyo vimekamilika lakini havifanyi kazi kwa sababu ya vifaa. Lakini ninamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea vifaa hivi. Hospitali ya Mkumbi leo inakwenda kufunguliwa kwa sababu vifaa hivi vitatosheleza kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinakuja. Lakini pia tuna zahanati ya Lukiti. Ni zahanati ambayo ilikuwa haina vitanda, haina magodoro, lakini leo tumepata magodoro, tumepata vitanda. Kwa hiyo mimi naona kwetu ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wangu wa halmashauri ya wilaya Mbinga, lakini wilaya nzima pia kwa kweli ni faraja kubwa sana.